Amina.
Kwa jina naitwa Flora William. Nimesimama kumshukuru Mungu. Ilikuwa ni ibada ya Jumapili, wakati baba akiomba alisema kwamba kwa mwenye sadaka ajiungamanishe. Kwa kweli wakati naiweka sadaka hapo sikujua kilichonitokea mimi. Nilikuja kujikuta nimedondoka hapo. Wakati ninanyanyuka hapo kushuka katika ngazi ile, mguu wangu wa kulia, yaani ulikuwa na maumivu makali kuanzia sehemu hizi mpaka huku chini kwenye unyayo. Nilikuwa nasikia kama kuna miiba ambayo ilikuwa ikitoka. Kwa kweli namshukuru Mungu, wakati ninajaribu kushuka hapo sikuweza. Kuna walionisaidia kuteremka pale. Baada ya pale nilisikia bubujiko ambalo kwa kweli sijawahi liona. Nililala pale. Baada ya kunyanyuka pale, yaani sikuwa na nguvu, ilibidi nikae kwenye kiti pale. Wakati nimekaa pale, yaani nilisikia nguvu ya ajabu imeingia kwenye mgongo wangu, nikavuruga kweli. Nikawa nasikia pumzi kama inataka kukata nikiwa pale kwenye kiti. Kwa kweli yaani niliona ni nguvu ya ajabu iliyoingia ndani yangu, namshukuru Mungu. Baada ya kuwa pale, nilisikia vitu vinatoka ndani ya kichwa changu vina mungurumo mkali kweli kweli. Niliponyanyuka pale wakati naelekea nyumbani, nilifika pale mlangoni nikawa naona mwanga wa ajabu kwenye macho yangu ambao sijawahi uona. Yaani nikawa naona kama vile nimetoka sehemu, yaani nilikuwa naishi sehemu ambayo sifahamu. Naangalia yaani ni mwanga wa ajabu ambao sijawahi kuona kwa kweli kwenye maisha yangu. Nilitoka mpaka pale nje, naangalia hivi nilikuwa humu na humu nimefichwa na nani? Basi nikawa nimetoka, yaani kila nageuka naangalia mle nilikuwa nimepelekwa na nani, sijui nimefikaje hapa. Mpaka nafika nyumbani, yaani ule mwanga bado uko kwenye macho yangu. Baada ya kufika nyumbani, kuna mtoto nilimkuta pale nyumbani, tulikuwa naye kwenye ibada. Alikuwa na shida ya macho tangu mwaka 2021. Nilimpeleka hospitali ya wilaya ya Sengerema, akapimwa akaambiwa ana allergy, haruhusiwi kukaa karibu na moshi wala kukaa sehemu iliyo na vumbi. Nilimkuta nyumbani jicho moja limevimba, limefunika kabisa. Nikamuuliza ulikuwaje? Akaniambia baada ya baba kuanza kuomba, yaani nilisikia kama nguvu ya ajabu na mimi kwenye jicho langu nimetoka kanisani jicho limevimba hivi. Basi nikawa nimechukua maji ya urejesho nikamwekea. Kwa sasa mtoto yule ni mzima, jicho limefunguka na macho yake yalikuwa meupe. Banani alikuwa anaweka rangi nyekundu, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwa uponyaji.
Amen.